Hatujampata.
Na what is that? Umemua?
Ah, ah.
Ndio hiyo.
No, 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 no.
But this one is telling itself.
Ah, me have not killed anyone.
Inajieleza yenyewe.
You know I'm not a killer.
So wewe na huyo rafiki yako siku hizi mmegeuka kuwa wauaji.
Sijamuua. Ah, ah. No, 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 no. We can even call her. There's nothing that
No, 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 and this is here. Si inaonekana.
we've not done any. I've not killed her.
What happened to loyalty? What happened to loyalty?
I am loyal to you, you know that.
Yaani unataka nifungwe kwa makosa ambayo sikufanya.
Siwezi taka ufungwe. Ah, ah, sijafanya chochote mimi.
Vile nahangaika kila siku.
Sijafanya chochote. I've not done anything. I even don't know anything about these messages.
Unajua hata unajua nilikuwa naambia huyu jamani angalie hii simu kama ni yako. Is this your phone?
Yeah, this is my phone.
So you're this cruel.
I'm not cruel.
Hata mimi siku moja kumaanisha unaweza niua na usahau hivyo.
Mimi siwezi, hapana, siwezi mbona
This is the best channel. Eh? Tunang'ang'ana, tunafanya kazi sawa sawa. Make sure you share the video ifikie watu wengi. Excuse, just a minute. Ni aje?
Poa sana.
Uko poa?
Eh.
Ah, pia mimi niko poa. Naitwa Thompson.
Okay.
I'm a content creator na nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show. Yeah, so nilikuwa natembea tu hapa hivi, simama hapo hivyo nikiangalia for subscription tu.
Okay.
Yeah, sijui kama mnaweza nisaidia. Umesikia jina kama hiyo Pasta Show?
No, I came kwa social media nilikuwa nimeiona nikiscroll TikTok.
Oh, TikTok.
Eh,
Ah, what about you?
Not a social media type of
he's not a social media person.
Ah, okay, no problem.
Mm.
So, this Pasta Show huwa tuna deal na vitu mingi. Huwa tuna deal na mambo na solar, huwa tuna deal na mambo na couples. So tunang'ang'ana ng'ang'ana tu, sahii tuko at 206,000 subscribers na tunang'ang'ana tufike at 300,000 subscribers. Yeah, so sijui if you are willing kama mnaweza tusaidia subscription if you are willing.
Ni sawa, ni sawa, lazima tuta subscribe.
Mko na data, si tufanye tu saa hii. Mko na data, kama hamna mimi na hotspot.
For now sina data.
Okay, let me hotspot you.
Yeah.
Okay, mnakaa kwa hii mtaa?
Tuna live around hata we were just taking an evening walk, so unaona ni jioni, at least to refresh on some things.
Okay. Oh.
Yeah.
Na sijui kama umeiona.
Bado.
first term.
Kuja hapa Redmi. Ndio hiyo. Unaingia hapa YouTube.
Okay.
Then una search pasta ya spaghetti.
Oh, pasta.
Pasta ya alafu show.
Okay.
Then search. So unaiona ndio hii.
Yeah, ndio hiyo.
Yeah, so unaingia tu hapo kwa channel, subscribe, then hiyo kengele, then unafinya all.
Subscribe. Mm.
Yeah, hivyo tu imagine. You can see our content, unaweza ona vile tunafanyanga.
Yeah. Yeah.
Sijui kama pia unaweza tusaidia
Saidia.
na subscription pia wewe.
Pia yeye subscribe.
Oh, it's okay, it's okay.
Eh,
Okay.
Yes.
Tuweke password.
acha nikuweke password.
Yeah.
Acha nikuweke password yake.
Thank you. Redmi. Yeah. Pasta Show. Ndio hii. Unaingia hapo.
Okay.
Subscribe. Then unafinya kengele, unafinya all. Kuna kitu sijawaambia.
Okay.
Mnaona this person, huyu mwenye mnaona hapa kwa hiyo picha kubwa, huwa ndo anaitwa Pastor, anaitwa Stano.
Mm. Eh.
So mimi naitwa Thompson.
Oh.
Yeah, unajua mnaweza shangaa mbona sura ni tofauti, but mkiangalia these contents, kama hii ni mimi, huyu ni mimi, you see?
Eh. Yes. Mhm. Oh, naona hata hii ya nini? Ni 5 hours.
Yeah, exactly.
Ala, kuna yenye umeupload hapa.
Yeah. Kama hii yenye huyu ni mtu mwenye alikuwa analala na bishop na walikuwa wanafanya wedding, imagine.
What?
So tulimsaidia tu hivyo.
Oh.
Okay.
Yeah, but huwa tuna, lakini mnaona hawa wengine hawa walikula 30,000.
Mhm.
Yeah, so if you
Hey.
Niliwapea 30,000.
exactly niliwapatia
Oh, that's nice.
Eh, okay.
30,000. Yeah.
This good work.
Yeah, sijui kama mnaweza nipatie tu time yenu kidogo niwaelezee walipata aje this 30,000.
Ni sawa.
Oh.
Tulikuwa tunatembea lakini we can spare some few minutes for you.
Yeah. Okay, thank Okay, so this 30,000 tunapeanga only for couples.
Mhm. Yes.
Couples na wenye wakiwa loyal peke yake. Ni kuhakikisha wewe uendi nje ya ndoa, wewe uendi nje ya ndoa.
Mhm.
Tunakupatia 30,000. On top of that, we have another offer yenye tunakupatia 6 cows.
Six cows tunafanyanga, tunapeanga mtu in case hujapeleka mahari kwao bado.
Oh.
Unajua mwanamke anasemanga tukae na yeye miaka 20, miaka 10, kama hujapeleka mahari si bibi yako, si ni kweli? So tunakupatianga those six cows, upeleke mahari, umchukue rasmi. Yeah, how do you see the deal? Sijui kama
That one is good. Yeah. By the way, yeah, alafu tuongeze zingine. That's good.
yeah, so can you give me your time tu tusimame hapa tuongee kidogo? Okay, thank you. Thank you. Wow. So we are recording, by the way. That is our camera.
Okay.
We are recording. So nimwambia we are content creators.
Yes.
Yeah, so sijui, let me, acha niwekee ni mic. Acha nikuwekee hapa ama usiseme nimeguza bibi yako, so unaweza mwekea.
It's okay. Okay, tu, it's okay. I trust her.
Nimwekee tu.
I trust her, yes. Yeah, I trust her.
Okay. Najua kuna wenye wanasemanga, "Oh, ulikuja ukaguza bibi yangu." Okay.
Yeah.
So, tuko aje mkubwa? Tuko sawa? Mimi naitwa Thompson. Eh? Hivyo? Oh. So mimi niliwaambia naitwa Thompson.
Yes.
Si hata mimi niwajue majina.
Vincent. Mimi naitwa Vincent.
Okay.
Yes.
Vincent. What about you?
Kila.
Kayla.
Yeah.
Mbona mmalizi introduction ama mnaogopana? Unajua nasikiangu akisema mimi naitwa, for example, ingekuwa mimi ni wewe, ningesema mimi naitwa Vincent, this is my wife, I love my wife to make
Yes.
Mm.
you see? So but kama ni venye nyinyi mmezoea hivyo, si ndio?
Yes. Mm.
Yeah, so mmekaa kwa hii ndoa miaka ngapi? Ni ndoa ama ni come stay? Ama ni relationship?
Ni ndoa, ni ndoa, ndoa.
Ndoa.
Ni ndoa.
Eh. Hey.
Miaka ngapi?
So far, zimefika ngapi saizi?
Ama mi nitangulie juu I'm good with numbers.
Tuambie.
Okay. Sahii tunagonga mwaka wetu wa tano.
5 years.
Yes.
Wow. Wow.
It's been long. It's been long.
Ah.
Yeah.
5 years plus za dating ama nizo ni tofauti na za dating?
Hizo ni different. Ukiongeza za dating miaka 3, kwa hivyo inagonga miaka 8.
Hey. Congratulations, bro. It's not easy, by the way. Si rahisi mtu kukaa kwa hiyo relationship na mtu mmoja for those years.
Yeah.
Si ni kweli?
True.
Mhm.
Kwa hiyo 5 years, which challenges zenye kama mwanaume unaweza sema nimeona kwa hii ndoa yangu? Najua challenges ziko. Si ni kweli? Kama we mwanaume ni gani umekuwa umeona yenye unaweza tuambia na umekuwa ukizitackle aje?
Challenges kwa ndoa.
Yeah.
Ladies first, wacha aanze kwanza. Eh, wacha aanze kwanza.
Of course kumekuwa na ups and down, unapata wakati mwingine mnakosa na juu ya ile you respect your husband and you trust him, hauwezi enda kuanika shida zako huko nje. Kwa hivyo lazima uvumilie mume wako in spite of kukuwa na hizo challenges zote, ukuwe there for him, umpatie hiyo emotional support.
It's true. Okay.
Kwanza especially you men, unajua hampendi kuongea mkiwa na shida, and him, he's this kind of a person, akiwa na hii shida ako nayo ni mtu wa kufungia, so lazima uende pale umuulize kwani nini mnaendelea, siku hizi umekuwa chini. So hapo ndo anafunguka na kuambia biashara imeenda chini, investments zenye tuna make zote zinagonga tu mwamba. But sasa wewe ni kuko hapo, you give a hand, you chip in where you can, na unapata by the end of that, in as much as ni process, but itaenda inuke.
Okay. Okay.
Kwanza miaka yetu ya kwanza, the first and the second year, vitu zilikuwa ngumu hadi ulikuwa na feel, mi nimekuja kuteseka huku, let me just pack my bags and go, juu vitu zilikuwa ngumu sana.
And go home.
But juu nilimwamini na nilijua we are going to go somewhere, I sticked by his side, na saizi ndo tuko hapa mahali tuko na we are hoping kuendelea kuendelea.
Okay. Wow. Wow. For 5 years umebarikiwa na mtoto?
Yeah, we have a son.
A son.
Yeah.
One son ama two?
One.
One.
Yeah.
Ah. Kamzee, kamzee.
Unajua ni sahii ni mipango, lazima ujipange. Unaona saa hizi unaangalia uchumi pia, watoto,
Ndio hata nilikuwa nataka kuuliza, uchumi ya Ruto ikuumizi.
mipango. Unaona utaumia kama huna mpango. Yeah. Lakini ukijipanga vizuri Mungu anasaidia.
Ni ukweli.
Yeah.
Wow. So, unapatanga by the many ladies outside here, unapata huwa wanaingia kwa ndoa, then wanakaa kidogo wanaachana. Unafikiri ni nini huwa ina cause that?
Unapata anaachana, anasema, "Hey, I can stay without you, I can survive without you, like what a man can do, I can do best." Ni nini unafikiria huwa ina cause that?
I think one thing, as ladies unapatanga ni hatupendangi sana kutawaliwa, and as the man of the house, no anaitangwa the head of the house, unapata kuna wengine they don't want to submit, wanataka kama uko kwa hii level, tuko kwa hii level, na we obviously know you cannot carry two heads kwa nini moja. So wengine wanapata either huu mtu ameteseka sana ama vitu zake, deals zake haziendi anywhere, na umefeel imefika mwisho, acha mi nitoke, I go look for my life somewhere, mi sikuja hapa kuteseka. So napata most ladies hawatavumilia. Wengine maybe relationship imekuwa toxic, msee wake ni he's a dictator, na utapata kuna other ladies, in as much as anakupenda, mental health yake ni muhimu, so she'll just leave.
And do you think it's a good idea?
Leaving the marriage?
Yeah.
I don't think it's a good idea kwa sababu the reason umefanya ukatoka hapa kwenda kule, the same reason pia unaweza pata kule. So utakuwa unatoka kila mahali kweli? Yeah, I think kama musikizani ama mmekoseana, I think you just solve your issues.
True.
Hakuna ndoa haina migogoro. Hakuna.
Which advice can you give ladies like hao wenye wanapenda, wanaona they can do without men? Which advice can you give them as a woman mwenye amekaa kwa ndoa, mwenye for 5 years umekaa na bwanako, which advice can you give them?
One thing, first I'll give an example. Hawezi shika load, a heavy load with one hand, but ukiwa na mkono ina support this hand, utapata hii uzito hutaifeel the way you are feeling it ukiwa na hii mkono moja.
True.
So if you have that man that anataka you guys settle down, I will just advise you, just settle down na unyenyekee pale and ukubali kusubmit, cause kitu sana inatupiga chenga sisi wanawake ni hiyo submission. But ukikubali kusubmit, na kusubmit sijasema ukae ni kama we ni mnyonge kwako, una sauti, but ile mpatie heshima yake kama somebody mwenye ako superior.
Mwanaume.
Na with that utapata umwana wengine unajua wanaogopanga, wanasema ndoa ni kufungiwa, hautakuwa na freedom. But ukiangalia it in a brighter side, one thing, if that man loves you na anaona you have a potential in something, atakusupport. If ni biashara unataka kuanzisha, hata ingia kwa hiyo biashara ikuwe yeye ndo head. If ni yako, atakuwa behind the scene, yeye ndo anakucheer, anakuambia, "Baby go, baby go."
True.
Na utapata by the end of it unasimama by him as your man, and bado we ni entrepreneur, you're a mom na we ni boss lady. Yeah.
Ah, wow. What advice can you give men outside here? Unajua kuna wale wenye wanatakanga tu bibi za watu.
Yeah.
Ndiye anaona bibi ya mtu ni mzuri kwake, ila tunaambiwa bibi ya mtu sumu. Is that true?
Kweli, kweli, kweli.
Which advice can you give the people like that? Ama pia uko hivyo?
Hapana, hapana. Anaweza testify.
Okay.
Yeah.
Which advice can you give them?
Kitu cha kwanza ningependa kuambia kwamba you need someone by your side. Si bibi ya mtu. You need someone, you are someone by your side. Yeah, alafu bibi ya watu unaweza kufa siku yoyote. So instead ya kuuawa na kutokea kwa vitu ambazo zifai, just look for your someone. Na mgrow pamoja. Kitu ya muhimu kwa ndoa ni hakuna ndoa yenye ina nini migogoro. So you just learn to understand each other.
Those are just challenges.
Challenges na by time huwa zinaisha.
Wow.
Yeah.
So guys, mimi mmenifurahisha and you have a good idea, perfect advice yenye ningependa, by the way, advice ni wazawadi, ni appreciate.
Okay.
I will like to appreciate you.
How much?
Actually, I will give you 30,000.
Yes.
Wow.
Oh,
I will give you that
Okay.
good.
30,000, but in one condition. Kuna mtihani tu mmoja nataka tufanye. You understand? Ni kuhakikisha tu kama hii kitu mmetuambia hapa, kama nyinyi wenyewe mnaifanya. You understand? The way umetuambia mwanaume hafai kwenda nje ati kwa bibi wa wenyewe atakufa mapema.
Yeah. True.
Tunataka kuona kama wewe hauendi nje ya ndoa. You understand?
Yes.
Nataka kuhakikisha kama pia wewe hauendi nje ya ndoa. You believe your husband, you love your husband. You understand? Nikipata hauendi nje ya ndoa, hauendi nje ya ndoa, 30,000 tunamalizana nawe hapa.
Hapa tu. Then six cows tunaenda kwa our studios tunaongea. You understand?
Yes.
Tunaona venye tutafanya tuwapatie kama ni term of money ama in term of asset. You understand?
Okay.
Are you comfortable with that? Mko comfortable? So, do you love your lady?
Of course, of course, bana.
Out of 100 utampea ngapi?
Top 199.
Wow. What about you?
Ndampe 100. Mbona ni mnyimi?
Me.
Tampa yote.
Okay. Okay. So siwache tu niwatenganishe kidogo, kuja tu hapa. Nikae hapa katikati yenu.
Okay.
Okay.
Acha niwatenganishe tu kidogo. So, nataka unisaidie simu yako.
Okay.
Tu unisaidie simu yako. Niangalie if you people you are cheating. But if not, mimi sina wazawadi.
Just like that.
Yeah. Yeah, just pass.
Hivyo tu.
Yeah.
Okay.
Unaamini kuna kugongewa,
Nasikiaga tu.
lakini hujuamini kama iko.
I don't think kwa sababu gani, sina sababu ya ku.
Okay. Wow. What about upate your husband anakucheat?
Honestly, I can't even place my mind him cheating because sijaiona kitu kaa hicho. Ni something itanishangaza sana nikipata kwamba anafanya hivyo. Yeah.
Ah, what about you?
Ah, hawezi cheat, hawezi cheat, cheating.
Tuseme tu maybe umempata kuna mwanaume mwingine.
Ah. Eh. So unaona hiyo maybe hiyo mawazo ndio sitaki kuweka kwa akili. Yeah, you see when there's trust, hakuna sijui huenda, no.
Okay. Is it good a woman touching the husband phone?
Yeah.
If you don't have anything to hide, then mbona usishike? If he doesn't have anything he's hiding, mbona nisishike? And then tena si ati nashika I go through his messages or nini, no. Maybe I want to make a phone call, I want to do some transaction to my phone. Yeah, si necessarily kuwe about going through his messages because I already trust him. So mbona nichimbe kitu ambacho singetaka kupata.
Good one. Okay, tena password.
Okay. Some here.
Wow. Nisaidie tu mic ndio in case nione kitu nikusomee sahi sahi, si ndio?
Okay.
Nisikuwe ati na hide anything.
Is there something?
No.
Okay, I told you, loyalty. I told you so.
Okay, just give me a time to check. Vincent, is this Vincent a lady or a man? A man.
Vincent.
Who Vincent? Ni mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume.
Ni mwanaume.
Eh.
Vincent. Oh, it's not Vincent, Vincent. This Vincent.
Mwanaume huyo.
Mwanaume?
Yeah.
Acha niangalie.
Actually disturbing.
Nimeona tu jina hapa ya Vincent. Acha niangalie the messages.
Oh,
Oh, hii mlikuwa mnaongelea story ya deni.
Yeah.
Mwambie akulipe deni yako. Sioni kitu mbaya kwa hii simu.
yeah, I told you he's clean.
Actually.
Definitely you are clean.
Okay.
Yeah.
So naweza pata nini yangu zawadi?
So
Yes.
I thought niliwaambia inakwanga ni must both mkuwe loyal.
Yeah, both.
Oh.
In case tupate saa venye nimeangalia yako, that is 15,000.
Oh. Okay.
So nikiangalia yake tupate aendi nje ya ndoa is another 15,000.
Ah, it's okay. Hiyo tunapata.
So inakuja 30,000.
Yeah.
Ah,
But in case tupate anaenda nje ya ndoa is done. There is no money.
tunapata. 15. Ah, so tunapata 15,000.
Si ndio?
Okay, password.
As in,
Yes, hey.
hata ni fingerprint.
Okay. Wow. Happiness. Who is this happiness? Nimesave happy. Happiness.
Oh, Happiness. She's my friend. I like all the way from nini high school.
Your friend. Okay.
Yeah. We are close friends.
Do you know?
Happiness.
The one I told you that anaishi ule upande wa Kitui.
Oh, najua huyo, namjua, yeah.
Is there anything that you're hiding with this lady?
Happiness. No. Actually hata before tulikuwa tunashuka hivi nilikuwa namwambia kuna vitu my friend ameimport na ni vitu nilikuwa nahitaji za business. Yeah, so tumekuwa in touch tu na hiyo story.
Okay. About the messages? What about the messages? You chatting with Happiness?
Yeah, tumekuwa tu in touch na mzigo fulani na utaka vitu zenye nilikuwa nahitaji. I was giving her the quantity that I need. Yeah, hizo hakuna kitu.
Is there anything that you want your husband to know about you and Happiness?
Not something that he doesn't know. Hakuna kitu I'm hiding with Happiness.
Okay. Kuna hii message ambaye inasema, nataka nisome uniambie kama unaijua. I hope mtamzika asiwahi julikana, na kama inawezekana chukueni acid mumwagilie abaki mifupa tupu yenye hata akipatikana sura yake haiwezi julikana. Do you know that message?
Oh, yeah, I know. It's ni message alikuwa ananitumia like aliget kwa social media alinitumia nione like
Kwa social media aje?
she came through, alikam around it akaniambia, "Eh, hebu ona venye huku watu wako na unyama, hebu ona mtu venye ni kama ni mtu alifanya hivyo." So that's why unaona hiyo message hapo.
That this is you you are sending. Ni wewe umeituma.
Hapana, hebu angalia, this is a screenshot.
This is you. This is you. Huu ni wewe umeituma ama ni
Ati watamzika?
angalia, si ni yeye ameituma.
Hapana, hii ni screenshot, si nini.
So unaona this is you ambaye ni yeye, then Happiness.
Oh.
Ama ni mimi sijui message zenye imetumwa na yenye, eh?
Mm.
Si ni received message na yeye ni yeye ametuma message.
Yes. Yes.
Ah, hiyo si mimi.
Ongea ukweli.
Ah, sijatuma message kaa hiyo.
Haya, kuja. Simama tu hapa. Nataka tusome na wewe, sawa?
Okay.
Ilianza hivi akisema, imagine hiki kimwanamke tulikileta kwa nyumba tufanyie kazi kama maid, alafu kiko na guts za kuanza ku seduce my husband. Mimi huwa wachezi na bwanangu. Aya, Happiness akamwambia hao wanawake wanakuanga hivyo, nikia wapi kio kijinga hivyo. Akamwambia imagine nikia tulikitoa oh, nikiluya.
Oh.
Happiness akamwambia hao Waluya wanakuanga hivyo, hawachangi mabwana za watu. These people wanafaa wafunzwe adabu. Akamwambia okay, which plan do you have? Adabu gani tunaweza mpatia? Huo ni yeye anauliza Happiness. Happiness akamwambia I think umfukuze. Huyo bibi yake akamwambia hata tukimfukuza bado hawataachana na my husband, na mimi nataka waachane kabisa and asiwahi mkaribia kwa maisha yake. I will teach her a lesson. Akamwambia okay, well you, what do you think? Hiyo ni Happiness amemuuliza. Akamwambia actually nikimpeleka 6 feet sioni venye watasumbuana na atasumbua bwanangu. Haya, akamwambia Happiness akamwambia 6 feet, is that a good idea? Auogopi kwenda ndani? Akamwambia kwani unataka kunigeuka tena? This deal tunapanga tu mimi na wewe, na tukiwa wawili hakuna mtu anaweza toa hii siri, mambo iwezi haribika. Akamwambia okay, what is the plan? I'm with you. Akamwambia utatafuta tu wanaume wawili ambaye tutawalipa vizuri. Aha, akamwambia wanaume tunaweza pata maybe hawa wa home. Akamwambia no problem, just waambie kazi then wakuambie mshahara wanataka ngapi. This is another day. Akamwambia hi hi, nilishaongea nao, nilipata wanaume wawili na walikuwa wanasema walipwe 150,000. Akamwambia hey, 150 ni a lot, so wa negotiate now. Akamwambia nilijaribu, walikuwa wameanza 300 but nikafikishana na 150. Akamwambia hapana, waambie wachukue 100 basi. Haya, akamwambia okay, acha nitajaribu kuongea nao. This is another day.
Ngoja, ngoja. Hii ni simu yake.
This is their phone. This is another day.
Okay.
Anamwambia hey, walikubali 100 100 per each. Akasema no problem, so that is 200. Okay. Akamwambia so plan ni gani? Tuwapatie plan. Akamwambia just video call niongee nao. Naona hapo wali video call wakaongea, hatujua aliongea nini hapo. The video call. Next message inasema good job, basi hao watu walifanya kazi mzuri, waambie pesa yao nitakutumia uwapatie. Akamwambia haina shida. Aha, sasa ndiye akatuma hiyo message, just make sure mume mzika na ikiwezekana mumchome na acid asiwahi julikana, hata wakimpata wakifanya DNA asiwahi julikana ni yeye, cause naona mambo wazazi wake wameanza kumtafuta na wameanza kuleta issue sana. So my husband is very concerned kutaka kujua alikuwa wapi, so si tunamtafuta kama mwenye amepotea, but my husband anapelekwa mbio na masanse. Happiness akamwambia so utafanya aje, huoni kama your husband atashikwa? Akamwambia hapana, hawezi shikwa juu si yeye amekuwa chanzo cha huo mwanamke kupotea. Akamwambia okay, no problem but be careful love. Akamwambia sawa sawa baby girl. Hey, hi, bado kesi inaendelea. Akamwambia ya wazazi wao hata tuko nao hapa. Kwani kuna mtu alipotea kwako?
Hey, bana.
Ni kesi gani hiyo mnaongelelea? Anaongelelea yenye ameua mtu.
This is our maid. Alipotea, tunatafutwa hata napelekwa mbio sana na DCI. Can't believe this. Unajua mpaka siamini hata hii simu kama ni yake. Eh. Yes. Wife, what is it?
Hmm?
Ni nini naona hapa?
Kwani what is happening?
Happiness.
Si Happiness ni yule rafiki yangu, we were just nini doing ile business nilikwambia. Kwani nini umeona?
But which business are you doing? Yaani imagine nimekuwa nakimbizwa kila siku na maaskari, napelekwa huku na huku, kumbe unajua nini inaendelea?
Kwani ni nini inaendelea?
Mbona unanibeba ufala? Can't you see?
Ai.
Hizo message ni zako.
Si wewe si ndio ulikuwa unamtumia rafiki yako?
Sasa unaweza amini I'm not deleting
Acha kudelete, acha kudelete. Stop
No, after all this time,
anything.
deleting, stop deleting.
after all this time, seriously, we have been through.
Wewe huoni hizi messages? Unataka nikutolee kwenye ni I just copy pasted these messages. Kwani
Si tunajua kitu iko copy paste na kitu imeandikwa.
You copy pasted alafu ina
Mzee huyo asikubebe ujinga.
sielewi kwani what is happening?
yani kwa sababu siangaliangi simu yako, you have the guts to do all of this.
What did I do?
What did you do? And you asking me that question?
Okay, well, ni nini na happen?
Where is the nanny?
You've just gone there and then you're back, you're this angry.
No, nothing is happening. Where is the nanny?
Unanipeleka mbio nini?
Where is the nanny?
See, the nanny got lost. Si tumekuwa tukimtafuta.
And here you said na hii ni nini mmeandika hapa? Ati wamzike wapi?
Alikuwa anaitwa aje huyo mfanyikazi wenu?
Ai. Alikuwa anaitwa Njoki. He's from our village. Amekuwa amepotea for some time. We've been looking for her na hatujampata.
Na what is that? Umemua?
Ah, ah.
Ndio hiyo.
No, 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 no.
But this one is telling itself.
Ah, me have not killed anyone.
Inajieleza yenyewe.
You know I'm not a killer.
So wewe na huyo rafiki yako siku hizi mmegeuka kuwa wauaji.
Sijamuua. Ah, ah. No, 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 no. We can even call her. There's nothing that
No, and this is here. Si inaonekana.
we've not done any. I've not killed her.
What happened to loyalty? What happened to loyalty?
I am loyal to you, you know that.
Yaani unataka nifungwe kwa makosa ambayo sikufanya.
Siwezi taka ufungwe. Ah, ah, sijafanya chochote mimi.
Vile nahangaika kila siku.
Sijafanya chochote. I've not done anything. I even don't know anything about these messages.
Unajua hata unajua nilikuwa naambia ujamani angalie hii simu kama ni yako. Is this your phone?
Yeah, this is my phone.
So you are this cruel.
I'm not cruel.
Hata mimi siku moja kumaanisha unaweza niua na usahau hivyo.
Mimi siwezi, hapana, siwezi, mbona nikuue? You know how much I loved her.
But mbona si huyu ni binadamu umeua na pia mimi ni binadamu.
Hapana, sijamuua mimi. Hata nimekuwa nikimtafuta.
Na hii message mnaongelelea ati azikwe ama iki make sure wamwage acid.
You know what sir?
Hapana, this is not my messages.
Huyu madam tumekuwa tunamtafuta for long.
Ah, ah.
Ati alipotea tu.
Eh, tumekuwa tukimtafuta.
So this one pia ananisaidia. Maskari wanatupeleka mbio hivi, he has been there for me. Anakuja hivi ananiona, ananitolea bond ndani. Kumbe yeye ndiye anafanya, ananisaidia kutafuta kitu yenye alifanya bwana.
Si kufanya chochote mimi, si kumuua. Sijaua yeyote mimi.
And who is this Happiness mnaongea naye?
Huu si ndo ule rafiki yangu ambaye nimekuambia tunafanya business na yeye pamoja.
Just talk the truth. Acha kukataa na message ndio hizo.
It's hizi zote hata unaona hizi zote ni screenshot hizi zote.
Tunajua screenshot na tunajua touch nini, ama unataka tuonyeshe watu kwa kamera?
Hebu hapana, these are not the messages.
Then
I cannot be this cruel, you know. Mi siwezi ua.
Yaani bwana kama ungetusimamisha hapa, isi hata bado hata siamini.
leta simu hapa.
Kama ungetusimamisha hapa sasa usingekuwa najua naishi na nani. Are you this cruel?
Sijamuua mi. No, I've not killed her. I've not killed her.
Ni ukweli maji wanasema fear women, ni ukweli. We have been together bana through thick and thin. Ama alifanya nini?
Sijui chochote.
Ai, but ama hizi message sioni. You am not a social media kind of person.
Hizi ni chats, hizi ni chats zake. These are chats.
Why are you denying?
Acha,
Because I've not done it. I have not killed her. I even don't know.
Oh, usemi uongo. What is it?
Sijui nani ambaye alimkidnap.
what about the messages?
Na the messages zilikuja
What about the messages?
Hata sijui mimi, hata
zenyewe.
100,000, 100,000 ndio ilipana.
sijui. Ah, sijalipa hata ukiangalia transaction.
So okay, wait, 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 wait. 100,000.
Alipeana 100 kila each. Walikuwa two guys, akapea 100 100.
So the money ulisema tutoe kwa bank.
Si hizo ndo yenye tulikuwa tuna invest kwa hiyo business yenye nimekuambia nilikuwa nataka kuanzisha.
So what happened to the money?
Si I sent her the money ndo I import the goods.
So the goods zishafika?
Bado sijafika, ndo naongojea nini?
Niliombwa 100,000 bana, sijui kuna business anataka kuanzisha.
Eh, na nikamtumia, si ilikuwa hiyo biashara ambayo tulikuwa tunafanya.
Biashara ya kuua mtu.
Hapana, si biashara ya kuua mtu. Ni biashara yenye nilikuwa nataka kuanza. Si unakumbuka nikikwambia natafuta stalls?
Are you sure hiyo pesa umetuma kwa biashara?
Nishatuma, nilishamtumia.
Because you see, for the first time I'm starting to doubt you.
Ah, ah, nishatuma ni ya biashara. Mizigo inafaa kuingia.
Hapa mi kenye mimi naweza kuambia huyu anakucheza. Acha tuite Happy.
Ah, ah, si nini?
Let us call Happy.
To call yeye.
Hii kesi itakupeleka vibaya, just accept the truth.
Hapana, sijaua. Mi mbona ni accept kitu sijafanya?
What chats zimefika aje kwa simu yako?
Sijamuua. Mi hata sielewi hata hizi chat, hata mi mwenyewe naziona kwa mara ya kwanza, sijawahi.
Ni wewe ulikuwa una chat, si ni wewe ulikuwa una chat? Acha
Na ni simu yake.
Si,
kukataa, si ni simu ni yako.
Ni simu yake.
simu ni yangu ndio, lakini mimi
Tungekuwa tuna share simu ama nashikanga
Ndio hiyo.
the only messages za Happy I know ni hizi.
angesema ni mimi.
Na hizi zingine.
Naona hizi zenye tuna hizi zingine hata sielewi mimi, jamani, sielewi, labda mnanisingizia, si mmeenda tu pale, mi hata sijui mmefanya nini. Hii story sielewi.
So nataka kusema tumechat.
Ah ah.
Nasema ni sisi tumechat na Happy.
Mnaweza kuwa hata mmezileta tu hivyo.
Shika simu yako,
Unajua siku
Ah, usipe
shika simu yako, shika simu yako.
hizi venye technology
simu. This is a
Si
imekuwa.
suspect.
No,
inanikasirisha bwana.
Huyu ni suspect.
no, no, no. Ah ah.
Naweza pasua hiyo simu. Na nimekuwa na
Director, kata hiyo kitu. This is a suspect.
Ah ah. Si mi si suspect.
Huyu ni suspect.
bwana, umefanya vizuri bwana, umenisaidia, umefanya vizuri bwana.
Si mimi, si mimi. Ah ah. Tafadhali hapana.
Kumbe naishi na muuaji bwana.
Unajua siwezi muua. Mi si muuaji. Ah ah.
So kama anaweza ua na yeye ndiye alimleta, amuue na mpoteze hivyo.
Sijaua. Nilimleta.
Ati jua
Siwezi.
What happened to me? What will happen to me?
ati anashuku mko na something.
Hapana.
Kata tungoje Happy, tuite Happy.
So you've been doubting me.